Stephane Aziz Ki. Count 1 2 3, Mwamba Lusaka Chama
Miongoni mwa wachezaji wenye mvuto mkubwa katika soka la hapa nchini ni Clatous Chota Chama wa Simba na Azizi Stefan Ki wa Yanga. Wawili hawa wanaonekana kutengeneza bato kubwa sana kwa mashabiki wa timu hizi mbili pinzani, huku kila mmoja akivutia upande wake. Mashabiki wa Simba wao wanasema kwamba Clatous Chota Chama ni mwamba na king of pass, wakati mashabiki wa Yanga wao wanasema Stefan Azizi Ki ni king na master of pass. Kwa tafsiri hiyo, wote hawa wawili ni mafundi katika kulisakata kabumbu na hasa upande wa kupiga pasi mpenyezo, yani penetration pass.
anaichop pasi ile pale, mwogope mtu anaye
Swali lililopo kwenye mijadala mingi ya soka nchini ni je, kati ya Stefan Aziz Ki na Clatous Chota Chama, yupi aliye bora zaidi ya mwenzie? Leo tutakupa data zao kulingana na kile wanachoweza kufanya uwanjani. Kisha wewe ndio utatoa jibu la nani aliye bora zaidi ya mwingine kulingana na yale tutakayokupatia. Kwanza tukuweke sawa. Ubora wa mchezaji awapo uwanjani haupimwi na idadi ya magoli au asisti peke yake, japokuwa hilo linabaki kuwa ni kigezo rahisi cha kuonyesha ubora wa mchezaji. Ubora wa mchezaji unatokana na vitu binafsi alivyonavyo kwenye miguu yake, kama vile uwezo wa kucontrol mpira, uwezo wa kutoa pass zikiwemo pasi mpenyezo yani penetration pass na pasi ndefu yani long pass, na bila kusahau ni namna anavyoweza kujiposition, yani jinsi anavyocheza kwenye nafasi, na kingine ni namna anavyoreceive mpira na jinsi anavyodribble kuelekea kwenye eneo la timu pinzani. Kwa tafsiri hiyo, katika maeneo hayo wawili hawa wanaweza kuwa wanashabihiana, huku tofauti yao ikiwa ni kwenye maeneo machache tu. Na sisi leo tutakupatia maeneo mawili tu kuhusu wachezaji hawa. Eneo la kwanza ni tofauti zao za kiufundi na eneo la pili ni baadhi ya vitu wanavyofanana kiufundi. Kisha wewe utatuambia ni nani aliye bora zaidi ya mwingine. Haya, tuanze. Nafasi zao uwanjani. Simba na Yanga kwa hivi karibuni zote zimekuwa zikitumia mfumo wa 4-2-3-1, yaani wanne nyuma, wawili kati, watatu juu na mshambuliaji mmoja. Timu hizi zote mbili, Simba na Yanga, chini huanza na viungo wawili wa ulinzi, mmoja akiwa kama holding midfielder na mwingine akiwa kama box to box midfielder. Juu ya wawili hawa, huyu ni Chama na huyu pia ni Aziz Ki. Wote wanacheza katika nafasi moja ya attacking midfielder. Hata hivyo, wawili hawa wamepata nafasi katika timu zao baada ya matokeo ya makosa kwa wachezaji wengine katika mechi zao za awali. Kivipi? Tuanze na Aziz Ki. Unaikumbuka mechi ya Simba dhidi ya Yanga kwenye Ngao ya Jamii? Ki alianza sambamba na Faisal Salum, huku yeye akicheza kulia, yani right wing midfielder, na Faisal akicheza kama kiungo mshambuliaji, yani attacking midfielder. Katika kipindi cha kwanza, uwepo wa Salum Abubakar aka Sure Boy ulishindwa kabisa kuwazuia Simba upande wa kushoto alipocheza Mohamed Hussein na Kibu Dennis. Hii ikamfanya kocha Nabi kumtoa Sure Boy na kumwingiza Bernard Morrison kama winga. Na hili likafanya mabeki wa kulia na kushoto wa Simba wasiweze kupanda zaidi, na hapo ikafanyika switch ndogo tu ya kumshusha chini Faisal kwenye nafasi ya holding midfielder iliyokuwa ikichezwa na Sure Boy. Kisha Aziz Ki akarudi kwenye nafasi yake halisi kama kiungo mshambuliaji, yani attacking midfielder. Nadhani matokeo ya mabadiliko hayo wote tunayakumbuka. Yanga walisawazisha goli kutoka kwenye assist ya miguu ya Aziz
Stephane Aziz Ki kwenye miguu ya Kalala Vista.
Kisha baadaye wakafunga goli la ushindi, na tangu hapo Faisal amekuwa akicheza nyuma ya Aziz Ki, nafasi ambayo wanacheza Sure Boy, pia anaweza kucheza Bangala, lakini pia anacheza Gael Bigirimana na Zawadi Mauya. Twende kwa mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Katika msimu uliopita na hata msimu huu, fundi huyu wa mpira amekuwa akipitia misukosuko mingi ya kuzongwa kinafasi na wachezaji watatu ndani ya kikosi cha Simba. Nafasi anayocheza Chama ndiyo nafasi anayocheza Augustine Okra, Nelson Okwa na hata Pape Ousmane Sakho.
Katika mechi dhidi ya St. George kwenye Simba Day, wote hawa walianza kwenye kikosi cha kwanza. Okra alianza kama kiungo wa kushoto, huku Chama akicheza kati na Sakho akicheza kulia. Katika mechi hii utaona jinsi Chama alivyokosa utawala kamili wa eneo la kati kutokana na mwingiliano wake na Okra, lakini pia alizongwa kimajukumu na Pape Ousmane Sakho, ambapo Sakho na Okra walilazimika kucheza zaidi katika eneo la kati na ikamlazimu Chama kucheza zaidi katika eneo la chini kama box to box midfielder. Katika mechi iliyofuata dhidi ya Geita Gold, Chama alicheza katika nafasi yake anayodumu zaidi ya attacking midfielder, na hapo sote tuliona jinsi alivyokiwasha na kutawala mchezo katika dakika 82 alizodumu uwanjani. Kwa tafsiri hiyo, Chama na Aziz Ki wote wamepata nafasi ya kucheza kwenye maeneo yao halisi baada ya wachezaji wengine kushindwa katika mifumo ya awali ya walimu wa timu zote mbili. Majukumu yao uwanjani. Wote wawili wanapenda sana kucheza wakiwa huru dimbani. Chama anapenda kucheza kwa kulitawala dimba la kati, awe huru kumlisha mshambuliaji kwa kupiga pasi mpenyezo, yani penetration pass, au zile za kuswitch kulia au kushoto. Hii ni sawa kabisa na Aziz Ki ambaye naye pia hupenda kwenda kulia au kushoto na kulitawala dimba la kati kwa kumlisha mshambuliaji huku akipiga pasi mpenyezo, yani penetration pass, na pasi mdondosho kiufundi sana. Hivyo ndivyo vitu vikubwa wanavyofanana, lakini vingine vyote wanatofautiana. Tofauti zao. Kuna maeneo kadhaa ambayo wawili hawa wanatofautiana. Kwa mfano, uwezo wa kupiga mashuti hasa nje ya 18. Aziz Ki ana uwezo mkubwa zaidi ya Chama. Chama ni mzuri sana kwenye timu inayomiliki zaidi mpira na yenye kufunga ndani ya eneo la 18. Pia ana uwezo mzuri wa kucheza kwenye timu ya kupiga pasi fupi fupi, yani short passes, huku Aziz Ki yeye akiwa na uwezo wa kucheza katika timu yoyote, iwe yenye kucheza kwa kutegemea pasi fupi fupi au hata zile ndefu. Tofauti zao zingine ni umri. Chama ana umri wa miaka 31, huku Aziz Ki akiwa na umri wa miaka 26. Maana yake ni kwamba Ki ni damu changa zaidi ya Chama, na hivyo Aziz Ki bado ana muda mrefu wa kutumika katika timu tofauti na Chama. Katika eneo la umri linampa nafasi zaidi Aziz Ki kucheza soka kwa muda mrefu zaidi na kupata nafasi ya kusajiliwa katika timu kubwa zaidi endapo ataonyesha ubora na kuzivutia timu hizo. Chama yeye ni kama anamaliza. Pamoja na ubora huu alionao, ana uwezo wa kucheza kwa misimu miwili au mitatu tu ijao, lakini bado katika umri alionao anakiwasha. Nyingine ni uzoefu katika ligi kuu ya Tanzania bara. Chama ana uzoefu zaidi ya Ki, kwani amecheza kwa zaidi ya misimu mitatu hapa nchini, huku Aziz Ki akiwa ndio msimu wake wa kwanza. Hivyo Chama anavijua vizuri viwanja vyote Bongo, tofauti na Aziz Ki ambaye kichwani anaweza kuwa na matarajio ya kiwanja cha Benjamin Mkapa kuwa ndivyo kilivyo kiwanja cha Manungu. Tofauti yao nyingine ni miguu wanayotumia. Chama anatumia mguu wa kulia na Aziz Ki anatumia mguu wa kushoto, huku wote wakiwa ni wataalam wenye kuonyesha thamani ya miguu yao. Haya ndiyo machache ninayoweza kukuambia kuhusu mafundi hao wawili, Stephane Aziz Ki na Clatous Chota Chama. Haya mtazamaji, kazi ni kwako. Niandikie kwenye comment hapo chini kutokana na yale tuliyokusimulia, ni yupi unamwona bora kuliko mwingine? Na kushukuru sana kwa kufuatilia makala hii. Kwa habari za kimichezo na za burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania, tufuatilie hapa kila siku. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Jina langu ni Hilal Kanal. Asante.